Abaki.
Mwache Lecho aondoke, akimkuta babake atamuumiza sana. Nimemsihi, hataki hata kuelewa, mwache aende Lecho.
Najua baba ameondoka na hasira sana. Nadhani akirudi hasira zake zinaweza zikapungua, tukakaa tukajadili yakaisha.
Haiwezi. Nimemtetea wa kutosha, imeshindikana.
Sasa Lecho akienda kule anaenda kuishi vipi?
Sijui mwanangu ataisha maisha gani huko.
Ndugu hawana msaada, umekosa tumaini. Ndugu hawana msaada, umekosa tumaini.
Hodi. Karibu. Vipi? Sawa.
Unajiuliza nini kosa lako?
Unaumwa? Hapana. Una matatizo gani? Acha tu dada.
Unajiuliza nini tatizo lako?
Karibu, njoo kae hapa.
Una raha mawazo.
Vipi?
Safi tu.
Unaumwa?
Hapana, siumwi.
Una matatizo gani?
Sina matatizo yoyote dadangu.
Mimi nakuona huko sawa kabisa, alafu unaniambia huumwi, huna matatizo. Sasa mbona uko hivyo?
Ndiyo dadangu, ila samahani. Nilikuwa naomba simu yako nikaongea na Hansi.
Ndugu hawana msaada, umekosa tumaini. Ndugu hawana msaada, umekosa tumaini. Unajiuliza nini kosa lako? Unajiuliza nini tatizo lako? Una raha mawazo, una raha. Ungefata ya wazazi labda yasingekukuta. Ungesikia ya wazazi labda yasingekukuta. Leo unalia, unaumia, yeah. Huzuni isokwisha.
Recho.
Oh. Poa, vipi?
Fresh mzima.
Mzima niambie.
Fresh uko poa?
Mimi niko poa.
Mimi mzima kabisa. Hebu nipange, naona leo mapema tu umenipigia simu. Kwa nini?
Si unajua kukumisi tu kote huko.
Kweli eh? Sio mbaya nakusikiliza.
Nataka tu nikuulize.
Sawa.
Hansi, unanipenda kweli?
Recho, sikia nikwambie. Sio kukupenda tu, bali wewe katika moyo wangu umechukua nafasi kubwa sana. Umeona? Na kuna wakati mwingine huwa napenda hata rafiki zangu ambao wamenizunguka mimi niweze kuwatambulisha hili jambo jinsi ya upendo wangu mimi na wewe, lakini inashindikana kwa sababu wewe unasoma, sio? Unanielewa? Kwa hiyo siku moja tu utakuja kutambua hichi ninachokwambia wewe, na ukiwa na mimi ondoa shaka kabisa, sawa?
Nakuelewa.
Wewe sema kile ambacho unachoona, kitu chochote kile unachotaka kusema juu ya Hansi, basi mimi niko tayari kukusaidia kama nilivyokuahidi mwanzo.
Sawa, nafurahi sana kusikia hivyo. Na najua sana kwamba mimi unanipenda. Na kingine, yani zaidi tu ya hicho, nataka unisaidie.
Ndio
Ila nina kitu kizuri sana ninachotaka nikwambie wewe.
kweli.
Sana.
Asante. Sasa mimi Hans najiandaa kwa ajili ya kusikiliza hicho kitu kizuri nikipokea, si ndio mama?
Ndio hivyo.
Najiandaa sasa kuwa tayari. Lete lete kitu. Usinichoshe sasa, sawa?
Siwezi kukuchosha, lakini nataka uwe mvumilivu.
Haya, poa.
Hansi, yani kiuhalisia kabisa.
Now.
Mimi ni mjamzito.
Nini?
Mimi ni mjamzito na pia nyumbani nimefukuzwa.
Sikia. Nikwambie kitu kimoja. Unapozungumzia mambo ya mimba, ujue unazungumzia swala la kukaa jela mimi miaka 30. Sawa? Mimi nimejitolea kweli kukupenda wewe katika hali na mali, lakini sio swala la kunitafutia mimi matatizo. Isije kawa unavyoona mimi vitu vidogo vidogo ninavyokusaidia basi ukaniingiza moja kwa moja kwenye matatizo kama haya. Sasa hiyo mimba, haya wewe leo una mimba, hiyo mimba ya nani?
Ni ya kwako wewe Hansi.
Kwani mimi hapa naongea na nani?
Elewa? Wewe ni mtu mzima unajitambua, unaelewa. Leo hii unakuja kuniambia Hans mimi nina mimba. Hivyo unategemea mimi nitakuelewa kweli wewe? Sasa mimi nikwambie kitu kimoja ambacho cha msingi. Mimi sipendi tena nije nisikie unaniita na unanielezea upumbavu unaoniambia hapa. Sawa? Na kuanzia leo kama umeamua kutingisha moyo wangu, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri tena unielewe. Alafu sikia. Kitu cha mwisho.
Hebu acha utani.
Wewe hebu subiri, kitu cha msingi. Sasa hivi nazungumza mara mwisho. Kama umeamua kuharibu mapenzi yangu mimi na wewe, na iwe hivyo. Sasa hivi sitaki mapenzi na wewe.
Hebu acha.
Hebu niache basi. Wewe unaelewa? Mbona bicho lako linakuwa halielewi? Mimi nazungumza tena kwa sauti kubwa, sikia. Usije ukafanya nikakutia makofi afu majirani wote wakasikia hapa jinsi ninavyozungumza. Usije ukanitafutia kesi mimi.
Hansi bwana, hebu naomba basi uache utani.
Wewe nautana wewe.
Sasa
Nautana wewe nakuuliza.
hapana Hansi. Hansi basi naomba.
Hebu niachie basi, mbona unakuwa mjinga? Sikia, nisije nikakufanya vibaya, nisikilize.
Hansi naomba unisikilize Hansi.
Unataka mimi unipeleke nikafungwe, si ndio? Sasa hiyo mimba tafuta baba mwingine, sio mimi Hansi.
Hapana Hansi, usifanyie hivyo mwenzio, usinifanyie.
Usinishike, usinishike. Kwa hiyo mimi unavyonifanyia, mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria wewe. Vipi wewe? Mimi nimetoka huko, nimeacha mambo yangu bwana. Nimekuja kukusikiliza. Lakini kukupenda kwangu nataka uniingize kwenye matatizo kama haya. Sikiliza.
Hansi.
Iwe mwanzo na mwisho, kuanzia sasa hivi usinipigie tena simu. Umenielewa?
Hansi, naomba unionee huruma mwenzio mimi.
Na niache, naondoka.
Hansi, Hansi mbona nikataa Hansi? Mimi sina mtu wa kunisaidia zaidi yako wewe Hansi wangu. Naomba unisaidie Hansi.
Sikiliza, na usinililie mimi. Sijui unanielewa? Mimi usinililie. Mimi kuanzia sasa hivi jina la Hans kwenye mdomo wako huu iwe mwanzo na mwisho. Na usinitafute mimi.
Hansi.
Mimi naondoka zangu, usinitafute tena, sawa?
Afu naomba unisikilize wewe mwanaume. Tena iwe mwanzo na mwisho kuja kunitafuta mimi. Alafu sijikutarajia hata kukuona sura yako wewe mbwa wewe. Na hii mimba nitailea na nitaikuza vile vile, na Mwenyezi Mungu atanijalia nitajifungua salama. Toka taka hata kukuona sura yako.
Dua la kuku alimpatagi mwewe. Nilikuwa napenda kusubiri kauli kama hiyo, mpumbavu.
Mimi nitaenda wapi mimi mwenzenu? Maisha yangu yashakuwa magumu. Kwa nini mimi nahangaika hivi mimi?
Unajiuliza maswali haupati majibu.